Nataka tuangalie ujumbe unaoitwa nidhamu ya kiongozi. Nidhamu ya kiongozi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 20, lakini utasoma kwa wakati wako. Nitasoma mistari michache ya kwanza 6. Samson akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji. Wakanyamaza kimya usiku kucha wakisema, na tungoje hapa mapambazuko ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku akiishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo lake. Akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake likiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Bwana asifiwe sana. Nidhamu ya kiongozi ndio kichwa cha ujumbe wetu wa leo. Tunaangalia hii mistari ya kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Tunamuona mtumishi wa Mungu Samsoni. Alikuwa ni mmojawapo wa waamuzi wa Israeli baada ya kifo cha Yoshua, maana wale viongozi waliofuata walikuwa wanaitwa waamuzi. Na Samsoni alikuwa anatokea kwenye familia moja ya mtu mmoja anaitwa Manoa na mke wake ambao hawakupata mtoto. Baadaye wakawa wamepewa taarifa na malaika kwamba watapata mtoto, atazaliwa, ataitwa Samsoni, na wakapewa miiko. Mama alipewa miiko kwamba akiwa mjamzito asinywe vileo, asitumie hivi na hivi kwa ajili ya yule mtoto, maana alitakiwa kuwa mnadhiri wa Bwana. Na wakaambiwa kabisa kwamba huyo mtoto asinyoe nywele zake kwa muda wote wa uhai wake. Bwana asifiwe sana. Basi Samsoni alipozaliwa kweli akakua, akaanza maisha ya utumishi kama ambavyo ilivyokuwa inatarajiwa. Labda unaweza ukasema sasa, mbona mimi sio kiongozi Mama Kipemba, nasemaje nidhamu ya kiongozi? Kila mtu aliyeokoka ni kiongozi. Ni kiongozi wa kwanza wa maisha yako mwenyewe. Unahitaji kujisimamia. Kuna mambo fulani fulani unayoyaweka, kwa lazima ujisimamie ili yaweze kufikiwa. Unaweza ukawa mama ni kiongozi wa watoto wake, baba ni kiongozi wa familia, au kiongozi wa taasisi, kiongozi wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho hauwezi ukakwepa katika maisha. Hebu jiambie, mimi ni kiongozi. Kwa kila mtu ni kiongozi. Kwa kuna nidhamu ambazo kiongozi ili afanikiwe anatakiwa kuwa nazo. Nidhamu ya kwanza ambayo kiongozi anatakiwa awe nayo ni nidhamu ya tabia njema. Bwana asifiwe sana. Hebu sema tabia njema. Nidhamu ya tabia njema, godly character. Kwa hiyo watu wanategemea kwamba kwenye maisha ya kiongozi waone tabia njema, tabia ambayo imejipambanua tofauti na mtu mwingine. Hauwezi ukawa kiongozi au ukawa Mkristo uliyefanikiwa kama tabia zako sio nzuri. Sasa tunamuona hapa Samsoni. Kwanza ile sura ya 15 inaeleza alioa, na kwenyewe kuoa kwake hakuoa kwa utaratibu. Kaenda kaoa mwanamke wa Kifilisti, kitu ambacho kilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini basi akaendelea na mke wake. Akafika mahali akaenda sasa kwenye mji wa Gaza. Ni Gaza hii ambayo kule kuna vita vinaendelea. Akaona mwanamke kahaba tena akaingia. Yaani ni mmojawapo wa watu waliokuwa wanaishi ovyo ovyo tu bila kutambua nafasi aliyo nayo. Kaenda kwa yule mwanamke kahaba, kalala usiku kucha. Asubuhi akatoka, maadui alikuwa anamvizia, alikuwa bado na nguvu, akaamka, akang'oa na mlango geti, akaondoka nale kama Biblia tunavyoona.
Imesema hawakuweza kumkamata. Akatoka tena hapo akapata mwanamke mwingine kahaba, Delila, ambaye huyo ndio alitengeneza na anguko lake. Kwa hiyo kilichomwangusha Samsoni ni tabia. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna faida za Mkristo, za mtu aliyeokoka kuwa na tabia nzuri. Bwana asifiwe sana. Cha kwanza kabisa, tabia huwa inaleta kibali. Tabia njema za kiungu zinaleta kibali, lakini tabia mbaya inapoteza kibali. Kibali cha Samsoni kilianza kuondoka pale alipoanza kuishi tu ovyo ovyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tabia ya kiungu inaleta kibali, lakini tabia mbaya inaondoa hicho kibali. Kuna watu wako wanaomba maombi kwamba Mungu nipe kibali. Kibali hakiwezi kuja kwa maombi. Kibali ni matokeo ya maisha unayoyaishi. Ukiishi vizuri utapata nini? Hata Mungu alimwambia Kaini alipokuwa anamuonea wivu Habili, Mungu akamwambia Kaini, ukitenda vyema hutapata kibali, bali ukitenda vibaya iko dhambi na kuotea na wewe ya kupasa uishinde. Kwa kila mara unapoamka kuna mambo mawili yamewekwa mbele yako, kuna mabaya na mema, ni juu yako unachagua nini. Unapochagua mabaya unapoteza kibali. Bwana asifiwe sana. Kwa tunahitaji tabia njema, na tabia njema wapendwa, ndio inayodhibitika umeokoka, ndio inayodhibitika unaenda mbinguni. Kuja kanisani hakusaidii kitu. Kuna watu wengine wapo kanisani miaka nenda rudi, habadiliki, yani yuko vile vile, bado ni mwongo vile vile, bado ni mzinzi vile vile, mlevi vile vile. Jamani, yupo Mungu anayeona. Inalazimu kubadilika. Beba tabia ambazo zitakutambulisha kwamba umeokoka, zitakutambulisha kwamba unaenda mbinguni, zitakutambulisha kwamba ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani miaka nenda rudi, yani wengine ni kama vile jiwe tu, halibadiliki. Unajua jiwe hata likuwa kwenye maji, miaka nenda rudi halimomonyoki, liko vile vile tu. Tabia inaachilia kibali kila sehemu. Ukitaka Mungu akupende, uwe na tabia njema za kiungu. Kuna miko wapendwa ya kuishi. Hatuwezi tu kuishi kama tunavyotaka. Yaani najua ilikuwa ni aibu, kiongozi mzima Samsoni anaenda kwa kahaba, kweli ni aibu sana, aibu mno. Hasa unaanzia wapi? Hivi leo utamshuhudiaje huyo mtu? Hata wale watu waliomuona ameingia, hata washuhudiaje? Ni kitu gani atawashawishi kwamba mimi nimeokoka? Hawezi kujua, ni aibu. Tuna miiko ya viongozi. Sio kila kitu lazima ufanye mpendwa, sawa mpendwa? Kuna vitu vingine viache tu vipite kwa ajili ya Bwana, vipite kwa ajili ya Bwana. Unaweza ukawa unapambana hata katika maisha, hausogei, hali yako iko vile vile. Vumilia, mgoje Bwana, usilazimishe mabadiliko. Mabadiliko yatakuja tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tabia njema huachilia nini? Kibali. Inafungua milango. Tabia mbaya inafunga nini? Tabia njema inafungua nini? Milango. Nilitoa mfano nimtoe tena na saa hizi. Siku hizi kuna changamoto kubwa ya ajira. Tuna mabinti kanisani walikuwa wanasoma TIA, wale mabinti kija kanisani utawakuta wanafanana sana, ni mapacha. Tangu wamefika pale kanisani hawajawahi kuondoka kwenda kusali kanisa lolote lile. Wale watoto wanampenda Mungu mpaka unavutiwa. Kwenye usafi kanisani wakati mwingine wanaweza kuwa watu wachache, lakini wenyewe lazima wapo. Hata kwenye mikesha hawakosekani, watasafisha. Kuna siku nyingine wanadeki wawili tu kanisa zima, wanasafisha mpaka vyooni. Tunaenda kumwona mama fulani amejifungua, wapo. Wenyewe hawana hata watoto bado wanasoma. Leo sisi tunaenda wapi? Wapo kila sehemu, wapo. Wanamtumikia Mungu mpaka unapenda. Hasa walimaliza chuo mwaka jana, zikawa zimetangazwa nafasi pale airport, uwanja wa ndege Mwalimu Nyerere, za uhudumu wa ndege. Na wale wanao wanatakiwa wana vigezo vyao, sawa eh? Vijana wa kiume na wa kike. Walikuwa wanatakiwa watu 60, lakini wawe na wamesoma sawa, lakini na muonekano mzuri, wale watu wazuri kwa sura sawa, na wana vigezo mpaka vya Kweli siwadanganye. Vigezo vya sura. Ulishawahi kuona mhudumu wa ndege kama mimi? Akashtuka vipi? Kuna sura zingine bwana hazikatai. Mimi sura yangu ni madhabahuni. Wanataka watu wazuri, sawa? Na uzito unaotakiwa na muonekano mzuri kwa ujumla. Wanasema shape nzuri. Siku alipoenda kwenye interview wakanipigia simu, mama, yaani tumefika hapa mioyo yetu imeyeyuka, kama wale walioenda kule kwenye ile nchi ya kupeleka nchi. Mama, tunaona hatujakizi vigezo. Walikuwa wanatakiwa watu 60, walienda watu 400, zaidi ya 400. Na wenyewe niliwaambia, nyie nendeni mmevaa, walikuwa na magauni fulani hivi wakivaa ya kanisani ya light blue mazuri, yana singo zetu zinavuka hata magoti. Wenzao wamevaa nguo zinaishia juu ya magoti, wanaisha na miguu yao. Wenyewe wameenda wamevaa magauni ya kanisani, wamebana nywele, wanasuka tu kipilipili, wamebana vizuri. Wakaenda. Hapo wakiwa pale nje watu wanaongea ongea na Kiingereza, kumbe wengine wana hata maswali, wanajua wataulizwa nini. Ikaanza zamu ya mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka akafikiwa Kuru anaitwa Dorini, Diana anaitwa Doto, anaitwa Diana. Akaingia Diana. Hasa mimi pale kanisani kwangu huwa tunakuwa na mikesha mara kwa mara ya mabinti, na wafundishaga na nidhamu, hata namna ya kusalimia. Akasema nitaingia na pozi gani? Anasema alivyoingia tu akasalimia, good morning sasa ni madam, akapiga magoti chini. Anasema ukumbi mzima ulisimama ukamshangilia. Wakasema Dar es Salaam hii kuna mabinti wenye adabu kama wewe. Hakuna haja ya maswali, nenda ka confirm jina lako pale. Umeshapita. Hakuulizwa hata swali hili. Mwenzake akamwambia kwamba yupo na mwenzake Dokuro naye anakuja, na yeye akaja vile vile. Wakawa wamepita wote. Hasa zile ili uanze kazi kulikuwa kuna kozi ya kusoma inahitaji ada kama milioni 3. Kwa hiyo ikabidi mwenzake aacha ili nguvu ya uwezo uliokuwepo ilikuwa inatosha mtoto mmoja. Akasoma ile kozi ya miezi 3. Bwana asifiwe sana. Kwa kusalimia nini? Na gauni lake refu la kanisani, amebana na nywele. Hawakasahau hata kuangalia shape. Kasoma ile kozi kamaliza. Baadaye sasa ile aanze kazi ikawa inatakiwa kitu kimoja, uzito. Wale watoto ni wembamba. Zinatakiwa kilo kuanzia 50, yeye anazo 45. Anambia Diana, kunywa hata uji wa ulezi. Kanunua lishe, kunywa uji nini? Maparachichi haongezeki. Wamemuita kazini, ameitwa mwezi wa 8. Wamesahau hata kupima uzito. Hivi ninavyosema ameanza kazi. Na kilo 50 hazijafika. Na kilo 50 hazijafika. Nini uchaji wa Mungu? Unaachilia kibali. Na hata kule kuzurura kwenye ndege juu, hata afanye hiyo kazi. Amepewa kazi ya ofisini. Akaambiwa umesomea nini? Uhasibu, kalete vyeti vyako. Kuna kazi anafanya za ofisini, lakini baadaye amemwambia watamhamishia ofisi ya uhasibu bila connection yoyote ile. Wengine wanasema sijui baba yako mzungu, sijui ni afisa. Yaani ameenda yule binti kwa kibali cha ucha Mungu na maombi peke yake. Haleluya. Hata ukimwona wewe mwenyewe utashangaa, imekuwaje? Wewe mbona una shape huko hapa? Ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako ni Mungu. Haleluya. Katikati ya kipindi hiki watu hawana ajira, ajira zipo kwa wacha Mungu. Niwaambie wapendwa, uchaji wa Mungu pamoja na tabia njema una nguvu zaidi kuliko vyeti. Uchaji wa Mungu pamoja na tabia njema una nguvu zaidi kuliko vyeti na CV unayoiandika. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tabia njema huachilia uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu katika maisha inaachilia uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu hapo unakaa Mahali pale kuna tabia njema. Haukai kila sehemu. Naposema tabia njema ni maisha ya utauwa, yanaachilia uwepo wa Bwana. Ukiona katika maisha yako unasumbuliwa na nguvu za giza, unasumbuliwa na mapepo, angalia maisha yako, unaishije na Mungu. Sawa wapendwa? Sisemi kwamba hata kufuata atakuja, lakini ukiona wewe kila mara unashindwa, unakuwa muhanga wa wachawi, mpaka unataka uwepo wa Bwana unatulia mahali ambapo kuna maisha mazuri ya utakatifu. Watu wengi wanga, hata sisi wahudumu wa madhabahuni, mhubiri, sijui mwimbaji, unapokuwa umepangiwa zamu ndio unaanza kuomba, Mungu nipe upako, si ndio? Kiwango cha upako utakachobeba kinategemea na maisha yako yalivyo. Maisha machafu hakuna upako. Haijalishi utaomba utakesha usiku kucha. Maisha safi, uwepo wa Mungu upo. Ukitaka uwepo wa Mungu uwe mkubwa, wewe ongeza uchaji wa Mungu. Juzi tulikuwa na mkesha kanisani, kabla nimeondoka jana kuja huku Ijumaa tulikuwa na mkesha kanisani wa waimbaji. Nilikuwa nazungumza nao. Unajua kuna changamoto kubwa ya waimbaji sehemu nyingi. Wanaangalia tu quality au ubora, lakini kwa nini hawaendelei vizuri? Wengine wanafika mahali wanashindwa. Tatizo liko kwenye uchaji wa Mungu. Unajua Yehoshafat, ukisoma ile Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 21, alipokuwa anakabiliana na vita, amevamiwa na vita, baada ya kuomba Mungu alimpa maelekezo, akaandaa waimbaji watakaomwimbia Bwana kwa uzuri na utakatifu, watangulie mbele ya jeshi. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema akaandaa waimbaji watakaomwimbia Bwana kwa ubora na mavazi matakatifu. Biblia inaposema mavazi matakatifu, maana yake maisha matakatifu. Hao watu walitangulia watakaokuwa wanamwimbia Bwana kwa ubora na utakatifu, wakiwa na maisha mazuri. Walipoanza kuimba na kutembea, walishinda vita. Wale maadui wakafika mahali wakachanganyikiwa, wakaanza kupigana wao kwa wao. Haleluya, haleluya. Unajua kwenye huduma miguu ya kusimamia, ni kweli tunahitaji ubora, lakini pia tunahitaji utakatifu. Ili huduma iende, unahitaji miguu yote miwili ifanye kazi. You need quality, you need holiness. You need quality, you need holiness. Ikiwapo kitu kimoja haviwezi kwenda. Mungu atusaidie wahudumu wa madhabahuni. Hasa wengi wanasimama madhabahuni na mguu mmoja namna hii. Hautafika mbali, si ndio? Unaona hata mimi hapa natetereka. Hautafika mbali, mguu mmoja hivi. Umejiandaa tu, maisha yanakoma, haufiki mbali. Hata kama unaimba unasimamia mguu mmoja, ni kweli una sauti nzuri, umefanya mazoezi, wanakupigia kinanda kizuri, iko ni mguu mmoja. Mguu wa pili ni maisha. Haleluya! Mguu wa pili ni maisha ya utauwa. Mwambie mwenzako, maisha ya utauwa yanaachilia uwepo wa Bwana. Kwa siku zote ukiimba ubora, utakatifu, sawa? Ubora halafu nini? Huduma itaenda. Ukiweka moja utaanguka, hautafika mbali. Na ndivyo unavyoona waimbaji wa leo, hata wahubiri wa leo, mguu mmoja tu ukiwepo, wa pili haupo, unatafuta booster, si ndio? Sijui Nigeria, sijui wapi, ili huduma iende. Ndio maana watu wanaongezea mguu wa pili maji, mguu wa pili nini? Chumvi. Dar es Salaam kuna vituko, kila mmoja anakuja na ufunuo wake. Maji, chumvi, sabuni, maepo, takula keki ya upako mtu. Na kuna washirika wengine anasali sehemu mbili, sehemu ya pili mchana nawahi kwenda, anakuta ana heka heka nyingi, mbio abaki, hata wamesema vijana wabaki nene mbio, kumbe anawahi kwenda kula keki ya upako. Haufiki mbali. Mungu atusaidie sana. Haijalishi unapitia. Kuna wakati niliumwa, nilazwa, nilikuwa naumwa kwa Regents pale, nimelazwa hali ngumu, sikuwa sitasahau. Nilikuwa na mama yangu mmoja wa kanisani. Mama mwingine amelala kipande cha pili. Alipoona ninapata hiyo shida, akamwambia mama yangu, nina mafuta haya hapa ya Mwamposa, mpake mwanao atakufa. Akanisubirishia. Ndivyo alipoona ina nafuu, akaniambia eti mama, Kuna mafuta anasema eti upake utakufa. Nikasema nife tu, sipaki. Kama nikifa maana yake Bwana ameamuru nife, lakini si. Bwana asifiwe sana. Kwa maisha ya utauwa yanaachilia uwepo wa Bwana, lakini pia maisha ya utauwa yanakupa uelekeo, uelekeo, focus. Unajua moyo wa binadamu ni kama injini ya mashine yoyote au ya gari. Unapokuwa na maisha ya utauwa unapata uelekeo, utajua hata ufanye nini. Ukiwa na maisha ya utauwa kunakuwa na mwelekeo, hata mchungaji atagundua vizuri kwamba wewe una huduma gani ya kuelekeza. Sawa? Lakini kama unaishi kujichanganya changanya tu, inakuwa vigumu hata viongozi kujua wewe una huduma gani. Sawa? Hawapati mwelekeo wa utumishi wako. Hata wewe mwenyewe inakuwa ngumu kujua uelekeo wako. Lakini maisha ya utauwa yanakupa utulivu. Unapata mwelekeo, nifanye biashara hii, nisome kozi, nifanye hiki. Bwana asifiwe sana. Nidhamu ya pili ya mtumishi wa Mungu ni usiri. Mwambie mwenzako usiri. Usiri. Tumesoma hiyo mistari. Samsoni alipoenda kwa yule kahaba wa pili na hakujua kama ilikuwa ni mtego, akaanza kuulizwa, niambie siri ya nguvu zako ni nini? Na yule mama hakuwa na lengo zuri. Lengo lake alikuwa anataka ajue siri ya nguvu zake ili waweze kuona namna gani watammaliza. Ile mara ya kwanza, ya pili na ya tatu alijitahidi kumdanganya yule mama. Na sijajua kwa nini Samson alipoulizwa mara ya pili, ya kwanza, kwa nini alishindwa kung'amua akaondoka kwa yule mama? Anaulizwa siri siku ya kwanza, akaendelea kubaki hapo hapo. Na siku angeondoka. Lakini alibaki hapo hapo. Alidanganya mara tatu, lakini mara ya mwisho akaongea, akataja siri ya nguvu zake. Akamwambia, mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana tangu tumboni mwa mama yangu. Tangu nizaliwe wembe haujawahi kupita kwenye nywele zangu. Nikinyolewa tu nitakuwa sina nini. Yule mama akafurahi sana, akamlaza usingizi, akamnyoa. Baadaye akawaita maadui, akaja akamteka Samson, akamchukua, akamchoma, wakamtoboa macho, akaenda naye Gaza, akaenda kufungwa huko. Kwa hiyo ili uwe Mkristo mwenye mafanikio, kiongozi mzuri, unahitaji kuwa kutunza siri. Kuna baadhi ya vitu vyako hautakiwi kuvisema. Nyamaza. Hata kama una maono fulani, Mungu amekupa maono fulani, ya nyamaza, watu waje waone matokeo. Ukianza kujisema sema utashangaa mtu mwingine anatekeleza, anafanikiwa, wewe unashindwa, unabaki hapo hapo. Acha watu waone matokeo, lakini inabidi kutunza siri. Bwana asifiwe sana. Hii ni kwa ajili ya usalama wako mwenyewe. Kuna siri za mtu mwingine umezisikia, usiziseme. Unajua ukisema huo ndio umbea, si ndio? Yaani ile hali ya kushindwa kutunza siri, kwa Kiswahili tunasema nini? Umbea. Unaenda kusema habari za mtu ambazo hazitakiwi. Nyamaza. Kunyamaza ni bora zaidi. Hata kama ulikuwepo wakati tukio linatokea, nyamaza. Hakuna mtu alishawahi kunukuliwa kwamba alikuwepo na fulani lakini alikuwa amenyamaza. Ushawahi kuona wapi? Hawezi kukuita kwamba tulimuona na fulani alikuwepo pale lakini alinyamaza. Hakuna. Yule ambaye anaitwa kutoa ushahidi, yule anayefanya nini? Anayesema sema, nyamaza. Kuna siri zetu za kanisa. Hata kama umeona kuna madhaifu fulani hapa kanisani, nyamaza. Tuna siri za vikao vya wazee wa kanisa, nyamaza. Kiza ni wazee wa kanisa, maana yake zibaki humo humo ndani. Bwana asifiwe sana. Siri za CA zibaki humo humo kwenye CA, sawa? Siri za WWK zibaki mle mle kwenye WWK. Hapo ndio taasisi itakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutunza siri. Kuna hasara za kuto kutunza siri, eh? Unaweza ukaharibu maisha yako kuto kutunza siri. Karibu maisha yako. Hebu tusome hiyo Mithali sura ya 13.
Sura ya 13 mstari wa 3 nitasoma. Yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake, bali yeye afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Yeye afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Mithali 11 mstari wa 3 pia. Ukamilifu wao wenye haki utawaongoza, bali ukaidi wao wenye fitina utawaangamiza. Kwa yule anayetunza midomo yake atabaki nini? Salama. Kwa kutoa siri kuna haribu maisha, lakini pia huwa kunakaribisha vita ambavyo havina msingi. Kwa mfano Yusufu. Ukisoma Mwanzo ile sura ya 37 mstari wa 6 mpaka wa 9, kuleta vita ambavyo havina maana. Mungu kweli alimpa maono kwamba atakuwa kiongozi baadaye. Na kwa watoto wa Yakobo, Yusufu alikuwa ni mtoto wangapi kuzaliwa? Wa 11. Walikuwa 12. Akaanza kuwaambia, wewe unafikiri kaka zake wangejisikiaje? Kila alipokuwa anaota ndoto anaenda anawaambia. Lakini Mungu akumwambia kwamba ukawasimulie wenzako. Na ndio hawa waliokuja kumkuta Yusufu baadaye, akazaliza chuki ambazo hazina maana. Kwa kunaweza kuleta vita ambavyo havina maana, lakini pia unapotoa siri unaweza ukaharibu na mahusiano. Kutoa siri kuna haribu mahusiano. Umepata tu mchumba fulani ndio amekwambia anakupenda, umeshaanza kuwatangazia na wengine. Umeshaanza kuona hata wivu, haujatolewa posa, hawajatoa mahari, umeshaanza kumuonea wivu yule msichana au unamuonea wivu yule kijana. Hapana, tulia. Unaanza kuongea ongea tu. Unajua sasa ukishaanza kuambia wenzako, sio wote wanafurahia mafanikio ya wengine. Atakwambia, huyo kijana mbona muone? Huyo binti mbona hana maana, tabia mbaya hizi. Unakuta mahusiano yanafanya nini? Yanaharibika, hata kama ni ya nyumbani kwako. Unakuwa unasema sema tu, unatoa siri zako. Ninapendwa sana na mume wangu, napendwa sana na mke wangu, kwa hivi na hivi. Wakati wengine wanaota moto kwenye ndoa zao, unategemea nini? Nyamaza. Au unapitia changamoto fulani kwenye mahusiano yako, unaenda saluni kusuka. Unajua saluni tunatumiaga muda mrefu sana. Naanza kujishaua, unaongea, nyamaza. Hakuna ndoa ambayo haina changamoto, zipo, tunazishinda kama Biblia inasema, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kwa yeye atutiaye nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa kiongozi mwenye mafanikio ni yule anayetunza nini? Si. Kwenye wafanyakazi wa serikali huwa kuna viapo mbalimbali, watu wanaapa viapo vya kutunza nini? Siri. Na ukivunja vile viapo huwa vinaambatana na adhabu ya miaka 20 jela kwa sababu ya kutoa siri fulani. Bwana asifiwe sana. Nidhamu nyingine ambayo inahitajika kwa kiongozi, nidhamu ya kujidhabihu, commitment, kujidhabihu. Kitabu cha Hesabu, andika tu Hesabu sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6, utaona kuna miongozo ambayo ilitolewa kwa watu ambao watakuwa wapakwa mafuta wa Bwana au yes, Wanazareti wa Bwana. Kuna miongozo ilikuwa imetolewa pale. Mojawapo ilikuwa ni kwamba hawakutakiwa kunyoa nywele, hawakutakiwa kugusa miili iliyokufa, iwe ya binadamu au ya wanyama, hawakutakiwa kuigusa. Hawakutakiwa pia kunywa vileo au vinywaji vilivyochachuka. Ile ndio ilikuwa miongozo yao. Lakini sasa ukija kwa Samsoni alishindwa. Kwa sababu pale tu mwanzoni ile sura ya 15 aliua simba, sawa? Akafa. Kesho yake alivyorudi akakuta mle kwenye mle mzoga wa simba kuna nyuki wanatoka. Akamgusa yule mnyama akatoa ile asali. Hapo tayari alikuwa ameshakosea. Pombe na mambo haya ya wanawake. Kwa hiyo alishindwa pale. Kwa hiyo tunaposema kujidhabihu ni ile hali ya kujitoa kikamilifu kutekeleza jambo fulani ambalo umeagizwa na Mungu. Unajitoa kikamilifu kwa 100% kufanya lile agizo, haijalishi itakugharimu kiasi gani. Bwana asifiwe sana. Lakini Samsoni alishindwa, yupo yupo tu.
Samsoni alipewa miiko, lakini sisi hata tuliokoka tuna miiko yetu. Bwana asifiwe sana. Tuna miiko yetu, lazima tuifate. Naona watu wametoa baada ya kusikiliza. Nibonyeze slide inayofuata. Kwa hiyo ndio kilichomshinda Samsoni ni hicho, alishindwa kujidhabihu, kujitoa kikamilifu. Lakini pia tunaposema kujidhabihu ni ile dhamira na nia ya kushinda vizuizi vyote vinavyojitokeza katika utumishi wako. Unadhamiria, unakuwa na nia ya kushinda vizuizi vyote vitakavyojitokeza ili kutekeleza lile kusudi ambalo Mungu amelidhamiria, ameliweka katika maisha yako. Unajua Mungu anga anaangalia kwanza ule uhiari, sawa eh? Utayari wa kufanya lile agizo. Ukiwa tayari kufanya, Mungu anaachilia neema ya kukuwezesha kushinda. Lakini kama haujadhamiria, hautashinda. Unapokuwa umeokoka, sio kwamba majaribu hayatakuja, yatakuja. Kama jaribu la Samsoni lilikuwa wanawake, wanawake walikuja, si ndio? Lakini yeye alitakiwa ashinde. Yaani kinachotakiwa ni ile dhamira ya ndani ya kudhamiria kwamba mimi sitafanya hiki kitu. Unapodhamiria, Mungu anakuwezesha kushinda. Bwana asifiwe sana. Kwa dhamiria kushinda, dhamiria kumpendeza Mungu. Hauwezi ukawa Mkristo mwenye nguvu kama kila siku unashindwa. Nasikia? Yaani kuna Mkristo ambaye anaendelea vizuri na mwingine ambaye yaani kila siku anaanguka, sawa? Anaanguka, anatengwa, anamaliza adhabu, anaingia anguko la pili, anamaliza, anaingia anguko la tatu. Hatuendi namna hiyo. Hatuendi namna hiyo. Ukishaanza unanyoka moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Kwani Henoko aliwezaje? Ukisoma Mwanzo sura ya 5 mstari wa 24, Biblia inasema Henoko akaenda pamoja na Mungu kwa muda wa miaka mingapi? 300. Na Mungu akamtwaa, maana alimpendeza Mungu. Miaka 300 akitembea na Mungu. Biblia ya Kiswahili inasema alienda pamoja na Mungu. Biblia ya Kiingereza inasema katika ushirika mzuri na Mungu kwa muda wa miaka mingapi? 300. Akafanikiwa. Hata mimi huwa natafakari kama Henoko aliweza, kwa nini sisi tunashindwa? Unajua leo hii tuna Wakristo ambao kuimaliza wiki bila kutenda dhambi ni mtihani. Wiki moja tu. Akishaanza Jumatatu sarakati zinaanza mpaka Jumapili. Mungu atusaidie. Mwambie wenzako Mungu atusaidie. Kinachohitajika ni consistent. Bwana asifiwe sana. Na tunaposema pia kujidhabini ni ule utayari wa kudhamiria kumpendeza Mungu kwa gharama yoyote ile, bila kujali vikwazo vilivyo mbele yako. Na wewe anayedhamiria waga anahakikisha mpaka anafanya nini, nafika wapi mwisho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nidhamu za kiongozi ziko nyingi, lakini kutokana na muda niseme hizi tatu. Ya kwanza, character, tabia. Nidhamu ya pili, usiri. Na ya tatu, maisha ya kujidhabihu au commitment.